Ndiyo bibi.
Walimwengu ni wabaya sana sana, wajukuu zangu. Dunia sio mbaya, ila walimwengu uliozunguka dunia ndio wabaya. Lakini msijali, tatizo lenu litakuisha kabisa.
Nashukuru sana.
Sasa nitakupa dawa, ndani ya miezi 6 uwe umerudi hapa, na ndani ya miezi 6 hiyo uzingatie sana dawa nitakazokupa.
Ndiyo bibi.
Moja utaenda kuchemsha na nyingine utaweka kwenye chai, lakini unapoweka kwenye chai usiweke sukari. Natakiwa mzingatie, maana yeye kwenye chai ni chungu sana. Wamekutesa sana. Hii dawa hapa utaenda kuchemsha, utakunywa kutwa mara 3, asubuhi, mchana na jioni, kikombe cha chai. Na hii ni ya maji, utaweka kwenye chai au uji. Na kama utaweka kwenye chai usiweke sukari, unakunywa kutwa mara 2, asubuhi na jioni. Unanisikia?
Sawa bibi.
Na mnavotumia hizi dawa muwe makini sana, maana wanayewachezea wako karibu na nyie.
Sasa bibi, samahani sana. Unajua hawa watu wameonekana kuwa maadui wakubwa sana kwetu, na kiukweli mpaka sasa hatua iliyofikia ni hatua mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutakuwa na uwezekano utupe hiyo kinga ambayo umesema.
Sawa sawa. Hii kinga utaweka katikati ya mlango, lakini ukiwa huko ndani, ukishaweka unarudi ndani humo humo saa 6 usiku, na uwe makini sana, maana mida hiyo ni mida ya watu wanayofanya mambo yao. Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini sana.
Sawa bibi, tumekuelewa. Na
Hapana, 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 sihitaji chochote. Mtaniletea siku hiyo mtakayofanikiwa malengo yenu. Nashukuruni sana.
sawa bibi, sisi tunashukuru sana, lakini pia vile vile bibi, sisi hatutokuangusha, na baada ya hiyo miezi 6 tutarudi, tutahakikisha tutarudi na tutatumia dawa vizuri.
Nashukuru, mnaweza mkaondoka.
Asante. Sawa.
Nuru, samahani mara moja nilikuwa na shida naye kama utojali. Nuru, kitu kimoja nimekutia hapa. Najua Nuru, katika kijiji hichi hakuna mwanamke yote ninayotokea kumpenda zaidi yako.
Kwa hiyo unanipenda mimi?
Nakupenda kutoka moyoni kabisa.
Sasa mimi nitamiliki kama kweli unanipenda.
Nipe nafasi ili nikuonyeshe jinsi gani nakupenda Nuru.
Kwa hiyo unataka nafasi.
Ya, anahitaji nafasi.
Sawa, nimekubali.
Umekubali kutoka moyoni?
Ndiyo, nimekubali.
Si sawa, na furahi kusikia hivyo. Ila kitu kimoja Nuru, kama ukipata nafasi basi uje nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako?
Ya.
Basi sawa, nikipata muda nitakuja.
Basi sawa sawa.
Haya, poa, kwa heri.
Karibu shogangu. Karibu.
Asante shoga yangu.
Habari za nyumbani?
Nyumbani salama shoga yangu. Nako nimekuja hapa nahisi kuchanganyikiwa kichwani.
Vipi, kuna tatizo?
Yaani muda sadaka umefika, si unajua? Lakini Asmini haonekani hata kidogo.
Shogangu, hilo dogo. Ngoja nipeleke hizi mboga ndani, twende kwake tukampime.
Itakuwa vizuri.
Twende shogangu.
Odi.
Odi wenyewe.
Karibuni, nipo huku.
Asante.
Ah, mama.
Nipo mwanangu, nimekuja. Habari za hapa?
Habari za hapa?
Naona udobi.
Salama za huku. Mama nafua.
Usafi usafi naona.
Jamani, karibuni mama zangu. Asante. Ah, shikamoo.
Makubwa. Kumbe una mimba kubwa hivi? Alafu hata mimi sijui mama yako.
Mama, karibuni kwanza. Tukae, tuzungumze. Mama zangu.
Na nani? Uongee na nani mtoto mbaya sana wewe?
Shoga yangu, wameamua kufiche. Labda we mchawi utawaloga.
Ah, jamani. Sio hivyo mamangu, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sio hivyo kitu gani? Si tuwafikirieje? Mpaka mimba imekuwa kubwa hivyo, mkwe wajui.
Shoga yangu, twende zetu.
Twende shoga yangu.
Mama.
Alafu wewe mtoto, jiangalie sana. Kwanza mume wako atakapokuja hapo mwambie mama alikuja na nimemfuata, ninamuita. Tena aje leo leo kabla jua halijazama.
Shogangu, twende shogangu.
Shoga yangu, umepaonaje pale? Mbona pazito vile?
Yule mtoto si kaenda wapi? Inabidi tufanye jambo.
Jambo gani hilo?
Twende kwa mkuu tukamueleze shoga yangu ili atujue la kufanya.
Hilo nalo neno. Odi.
Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Karibuni sana.
Asante, habari za hapa?
Ah, salama tu za huko. Mara habari vipi?
Huko sio nzuri sana. Mwenyekiti.
Naam.
Tumekuja kwako mbio mbio, tuna shida kubwa sana.
Shida gani tena?
Mka mwanangu ana mimba kubwa. Lakini cha ajabu simuoni kwenye dira. Yeye mpaka mwanangu. Yaani si tufanyeje?
Sawa sawa. Hilo swala dogo. Ah, hilo tu. Hilo dogo sana.
Yaani mkuu, ile nyumba ni nzito.
Ndio.
Ile nyumba nzito. Tulivyofika tu pale, hali ya hewa yote kabadilika pale.
Sawa. Hilo swala dogo sana. Naomba mniachie mimi. Sawa eh? Wala msiwe na wasiwasi.
Haya, si tunaenda.
Haya, karibuni.
Si hatukai.
Haya, karibuni sana. Haya haya. Ngoja niwasindikize.
Mama, unanitafutia nini? Unanitafutia kesi?
Tena usinitibue mashetani yangu.
Kwa hiyo umeamua kulima shamba langu lote?
Nini shamba? Na uwezo nikakumiliki wewe na ukawa kijakazi wangu.
Wewe umekuwa Mungu au unaingilia kazi ya Mungu? Mimi naye tunavuta pumzi ya Mungu. Kwa hiyo uniwezi wewe.